Baada ya ngoma yake Wowowo kufanya vizuri, rapa Zaiid amefunguka na kusema anatarajia kufanya ubunifu mwingine mkubwa zaidi ya huu. Hii ni kutokana na kutaka kuepuka kurudia kitu ambacho ameshakwisha kukifanya. Zaid, vipi kwanza mafanikio ya Wowowo yakoje?
Binafsi nahisi kama ni ushindi kwa sababu kwenye taifa lenye watu milioni 50 kuendelea, alafu kuchukua milioni 1 ni ushindi mkubwa kwenye sanaa, kwa sababu pia sijawahi kufikisha hata hizo 500,000. Na niseme tu kwa niaba ya watu wa hip hop, kwa sababu pia video za hip hop nyingi zenyewe ambazo zinamsimamisha msanii as a solo artist ambaye amefanya kazi mwanzo mwisho peke yake, kugonga viewer milioni 1 zinaweza zisifike hata 5, kusema ukweli, Tanzania nzima. Kwa hiyo binafsi naona ni ushindi mkubwa wangu na hatua kubwa na ni page kubwa ambayo nimeifungua ambayo sitataka ifunge tena. Kwa hiyo nadhani mwanzo mzuri, nimefunga mwaka vizuri na nimemaliza mwaka, nimefunga na nimeuanza mwaka vizuri kabisa kwenye career yangu. Wategemea ubunifu zaidi. Sababu mimi toka nimeanza muziki sikusema eti nikitoa OO itakuwa major hit kama ilivyokuwa, isipokuwa nilikuwa nasimamia tu mpango wangu na misimamo yangu, kwa maana na release kitu ambacho naamini hakifanywi na watu wengine, na nilikuwa nikipingana na watu wengi sana, na hata nilipokuwa nikipeleka OO kwenye media, baadhi ya watu walikuwa wanachukulia kawaida, lakini mwisho wa siku muziki umehamia kwa watu 100% na watu wanakupitisha. Kwa hiyo mimi nimeona kabisa hiyo ni nguvu ya watu, ni nguvu ya umma. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya nitatengeneza au natarajia kutoa ubunifu mkubwa zaidi ya Wowowo, na itakuwa kachi, itakuwa muziki ambao unaweza wakafurahia watoto, watu wa katikati, wazee, mzigo ambao unaweza ukapigwa popote na mtu akafurahia pia. Kwa hiyo wategemea ubunifu mkubwa kuliko Wowowo na video kali. Mi in general niseme tu kimuziki, huo wimbo ni muziki ambao kiukweli kuna vitu vilimiss sana kwenye sanaa ya Tanzania. Kwa hiyo walimiss rap ambayo inafurahisha. Hicho ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo nadhani ule wimbo wenyewe umesukuma watu waangalie video, kwa sababu wimbo tayari watu ulishawafikia, kwa hiyo ikawa rahisi. Na ukiangalia ile video nilichokifanya sikukifanya kitu cha maajabu sana zaidi ya kupiga zile stories za mtaani, wale madada wenye mionekano hiyo wanatembea. Hakukuwa na kitu ambacho dirty sana au kitu ambacho kina confusion kwenye macho au kina kiko tofauti zaidi. Kwa hiyo nadhani wimbo wenyewe umepelekea watu waangalie video, na namshukuru Mwenyezi Mungu wamefika watu wa kutosha kama hivi.
Mimi ni Munir na hii ni Msalo TV. Kama hujasubscribe, fanya bonyeze button nyekundu hapo chini, then itatokea kengele na uibonyeze mara moja, utakuwa ni wa kwanza kupata info na update zote kile inapotokea hapa hapa Msalo TV.